Alijeruhiwa vibaya baada ya kudungwa kisu na mke wake katika mtaa wa Kasarani.
Na hii ni baada ya ugomvi kuzuka kati yao. Basi pata taarifa zaidi.
Mwanamume mmoja alijeruhiwa vibaya baada ya kuchomwa kisu na mke wake baada ya wawili hao kuhusika katika mzozo wa kinyumbani. Mwanamume huyo anayeuguza majeraha katika hospitali ya MP Shah anadaiwa kushambuliwa na mkewe aliyemkuta nyumbani akiwa na rafikize.
Then all of a sudden she was threatening to burn the house. She just pulled up the gas can, and when I wanted to refuse her to do that, I just received a stab.
Sasa wanachama wa Maendeleo ya Wanaume wanaitaka serikali kuanzisha vituo vitakavyokuwa na uwezo kutatua ugomvi wa kinyumbani.
Rather than relying on the police or the chiefs, because not many people really want to go and report gender violence to the police station because the wife or the man is going to be arrested.
Mwanamke huyo bado hajakamatwa na polisi.
She has been threatening me with knives. And there was even a time that she just chopped off her elder daughter with a knife.
Agnes Penda, KTN Leo.
Tukiachana na hayo kutoka hapa hapa jijini Nairobi.